Na pia napenda kuuliza Shemeji Abdul, kwa upande wako wewe umejisikiaje kuona familia ya Wasafi tena sehemu ya kazi ya mkeo inaonyesha support kubwa sana, ni kitu ambacho watu wengi wanakitafuta kupata nafasi kama hiyo?
Nimefarijika kama binadamu tu, nimefarijika na nimeona okay, I have people, nina marafiki, nina familia nyingine ambayo sikuwahi kutegemea kuwa nayo. You understand? Kwa hiyo katika akili tu ya kibinadamu mtu unapata faraja. You understand? Kwa hiyo ndo nilichokipata leo. Nimefarijika na haswa kuwaona wale Wasafi Queens, sijui Wasafi Kings, Zuhura, Zuchu, Diamond mwenyewe yupo. Ni faraja, unajua. Wana mambo yao mengi kufanya, lakini wameacha shughuli zao wamekuja hapa. Na nyinyi mnafahamu Zuchu ama Diamond akiperform sehemu, akiimba akiperform, sio chini ya milioni mia kadhaa. Lakini wameimba nyimbo kadhaa hapa, wamefurahi na sisi, wameburudika, wametembea zao. Ni faraja kubwa sana. Yeah.
Ni muda mfupi tu toka ndoa yenu ipite, sasa hivi mnaishi, naona kila siku siku zidi siku mapenzi yanazidi kuongezeka. Maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kwa upande wako, maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kwa upande wa Diva, lakini sikuwahi kukuona ukijibu wala ukionyesha ni kama kucheza na hisia za watu ambao wanakuzungumzia. Hivi unakuwaga unachukulia katika hali gani?
Mimi nina ofisi, mimi nafanya kazi. Kwa hiyo niache kufanya kazi nijibishane na comment za watu ese. Mimi nina mke mwenye akili timamu. Kweli mke wangu ataniruhusu mimi nikajibu comment? No, I say. Yaani tuna vitu vya kufanya vikubwa zaidi kushinda kujibishana na comments. Kwa hiyo wa comment, jibi zao zikiisha wanunue tena wa comment. Sisi tunatengeneza maisha, tunatengeneza hela na nini.
Na wanatuongezea pia comments zinaonekana nyingi nyingi.
And kubwa zaidi ya hilo, na kubwa zaidi ya hilo, tuache kukaa kuandaa
No, wait, subiri kwanza. Wawe wanatutagi tupate followers wengi.
You understand? Yani tuache kukaa kuandaa semina zetu ambazo zinakuja, kuna semina ya Haras, kuna vitu vingi vikubwa tunaandaa. Tuache kufikiria hivyo, tuanze kujibu comments za Instagram. Nope.
Kuna wengine walidhania ni kiki kuhusiana na hii ndoa yenu, na siku zinazidi kwenda mpaka leo tumefanya sherehe. Tunakaje sana.
Mastori mwenyewe yuko wapi kwanza? Sorry. Yuko wapi Kerry? Mtu wa Kerry Mastori yuko kwenye mic? Njoo. Sasa unajificha nini? Njoo. Kati ya watu ambao wananisumbua for the interview huyu hapa na namkatalia. Naomba leo uulize. Pick mic yako. Ya mwisho mwisho.
Okay. Anyways, moja ya kitu ambacho niliona pia kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya wawili wenyewe kufunga ndoa ni kuhusiana na watu kudhani kuwa ni kiki, lakini pia ishu kubwa watu walikubeza sana kuwa maneno yote ambayo alikuwa akiongea leo ameolewa na mganga na vitu kama hivyo. Hebu clear hii, unawajibu nini hao?
Yaani kama ni mganga basi ni wangu. Yaani kama ni mganga huyu my baby here is my husband, wewe ni mganga mimi na
Ushaona kwanza mganga mzuri namna hii.
handsome kwanza eti. Si umeona eh?
Acha mambo yako.
Yeye ni shehe anafanya dua, wanafanya dua yeye na wenzao wanafanya dua kuombea. Kwa hizo ni kama anavyofanya mtu mwingine kazi yake. Mimi naheshimu kazi anayofanya. As long as ina involve Mungu na inatibu kama inatibu, I mean, I'm okay with it. As long as I am happy, I'm okay. Lakini he's cute bana, sema babe. Mwangalie mume wangu alivyokuwa handsome.
Da.
Give me a kiss.
Mbele za watu kabisa.
Okay. Okay, wa pili, sababu ni moja ya maneno ambayo nimeona yakiongelewa sana.
Kawaida.
Raha tu. At least I'm a star, I'm beautiful, you know.
Okay, naambiwa mke wa pili anatumia jina la
Achana na hizo story, achana na hizo story. Ongea vitu vingine. Achana nayo habari.
Hey.
Tuangamshe na elimu ili swali la mwisho. Diva, interview zako nyingi haswa toka uingie katika ndoa, huo ukiongea unapenda sana kuina macho chini nini, watu wamekuona sasa wanasema Diva vipi, yani kama binti ya vibe
Mara nyingi nikiwa naongea nakuwa sina miwani. Mimi naongea sana na miwani na na shida ya macho, sioni vizuri.
Alafu ana shida ya macho.
Kwa hiyo nakuwa nafanya hivi. Mwanga kama hivi unanisumbua. Yaani nina matatizo makubwa ya macho. So kama sina miwani siwezi kukuangalia hivi nikaongea hivi nitakuwa naangalia tu okay. Lakini sio kwamba eti kisa eti Abdul kanioa. No, no.
Thank you.
Walikuwa wanasema kwamba unaona aibu kuwa ku face camera labda kwa sababu eti ndoa ni ya mchongo hivi na hivi.
Unaona ndoa mchongo hii?
Ndoa mchongo mambo yote ingefanyika. Chief, hivi unajua mambo yalifanyika hapa? Watu waliokuja hapa, watu waliohudhuria hapa, alafu iwe mchongo kweli?
Alafu ya pili tulifanya nyumbani pia, it cost us a lot.
Ha?
Wewe unavyoona huu mchongo huu.
Okay, mimi nikuulize swali moja, kumtoa Diamond uko na uko alipo umlete kwenye sehemu yako. Alafu bado aandae ratiba nyingine Jumamosi kwa ajili ya kibao kati. Mchongo bado. Asanteni.
Okay, tuje tumalizie, lakini twende mkatoe neno lenu pendwa kabisa kwa watu wote ambao wanafuatilia sasa maisha mshadhihirisha rasmi ya ndoa wapendanao wawili.
Wasubiri mtoto.
Jambo la msingi sana hilo.
Subiri mtoto alafu anasema Diva sijui
Kapiga wangapi hapo?
Mapacha.
Bye.
Mapacha, mapacha.
Dadiva, utajisikiaje kupokea mtoto wako wa kwanza kabisa kutoka ndoa yako ya kwanza tena nzuri kabisa?
mtoto mweupe mzuri, very handsome na mume wangu.
Bwana, tupo Hyatt Regency na mbele yenu tunamwona Diva hapa pamoja na Abdulrazak. Leo ni siku yao kubwa sana, by the way ni sherehe. Mambo ya ndoa yashapita tayari. Heshima yako.
Nashukuru sana.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Diva, hongera.
Thank you so much.
Hongera sana.
Thank you.
Pendeza.
Thanks.
Naona kwanza mnajisikiaje? Shughuli imeisha, japo imechelewa kuanza lakini imekuwa pambe sana. Mnajisikiaje?
Kwanza tunashukuru Mungu imeisha salama, japo tumechoka, maandalizi ya kuwa ya kitoto yametuchukua nguvu nyingi, akili nyingi, lakini mwisho wa siku jambo limeisha salama, tunasema alhamdulillah.
Okay. Sawa. Na najua umehudhuria shughuli nyingi sana za mastaa wengi, tumeziona pia kwenye TV na nini. Hii ya kwako kitu gani kimekuwa special sana?
Ni shughuli ya watu wachache, potential, watu muhimu, tunaojuana, tunao mingo, ni marafiki, ni familia.
Okay.
Unajua imezoeleka sasa hivi shughuli nyingi za harusi watu 200, 300, 500, lakini sisi shughuli yetu maximum watu 40.
Okay.
Lakini watu 40 hao kila mmoja ni mtu. Na ni marafiki na ndugu zetu. Nafikiri huo ndio upekee wa shughuli yetu.
Okay.
Na hata umeona kuna baadhi ya watu waliozungumza leo akiwemo Diamond amesema kwamba binafsi amejifunza kupitia hilo.
Diamond Club.
Yeah, so it's a good thing. Na huo ndio tofauti wake.
Sawa. Gharama ambazo zimetumika mpaka sasa hivi ni kiasi gani labda?
Hatuwezi kusema exactly, lakini kwenye milioni 10 nao huko. Yes, kwa kifupi tu kwenye milioni 10 nao huko, yeah.
Okay.
Yani almost dola 7,000, dola 8,000, 9,000 huko yani.
Oh.
Yeah.
Tuki-include dresses baby, inafika zaidi ya milioni, inafika inaweza kufika 20 M.
Yani kila kitu
Tena ni imagine ni fupi tu hivi. Tuki-include dresses, makeup, sijui ni inaweza kufika 20 something, yeah. Ila kwa leo tu Abdul knows we spent more than 10 million kwa sababu nyinyi tu kuingia kufanya coverage hapa Hyatt, this is a 5-star hotel.
dola 200 tumelipia.
Ilibidi dola 200 tumewalipia. Haki ya Mungu, na kuna receipt pale yenu nyinyi kuwepo hapa.
Yani nyinyi kuwepo kwenu hapa, yeah, tuna receipt yenu ambayo tumelipia $200.
Wow.
Nyinyi wote kuwa hapa hivi mmeruhusiwa kufanya hii coverage yenu. You understand?
Sawa.
Yeah.
Najua kwenye shughuli kama hizi mtoto wa kike huwa anakula gharama nyingi sana. Mimi natamani tuanze kwanza kufahamu kwenye vazi la Diva limetumia kiasi gani cha pesa.
Wedding Lydia kuanzia chini mpaka juu, hair, sijui ile veil ambayo nilikuwa nayo nilivyokuwa naingia wakaichukua, inafika milioni 5 na kitu inafika. Yes, yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike.